Ni tukio la kusikitisha, tena la kusikitisha sana, ambalo limetokea maeneo ya Kiwalani, mwisho wa lami ndio ambako tukio hili limetokea, ambapo kuna dada wa kazi aliachiwa mtoto na mama, na mama alienda hospitali tu, alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anasikia kama homa, kwa akasema ngoja aende hospitali akacheki na nini. Sasa ameenda tu, kwa wakati amerudi akakuta mtoto amelala. Akamuuliza dada, vipi mtoto? Akamwambia mtoto amelala, amekula yeye, amekunywa juisi, amelala. Basi mama akajua mtoto wake amelala, lakini mama alipata hofu baada ya kuona kwamba mtoto mbona kama amelala muda mrefu sana, ndo akaona amwamshe.
Ni kwamba jana mimi nilikuwa najisikia ovyo, nimeenda hospitali kucheck malaria. Huku nyuma nikaa nimemwacha mtoto na dada wa kazi, na nikaa nimemwachia maagizo kwamba ampikie mtoto chakula vizuri, amlishe ashibe. Sasa nimeondoka, nimeenda hospitali, nimefika, nimepima vizuri, nikapitia kwa ndugu yangu mwingine kumsalimia, umeona. Nimekaa kama dakika ngapi, nikamuaga, nikamwambia narudi nyumbani kumwahi mwanangu, maana nimemwacha muda mrefu. Nimefika nyumbani, nikamkuta binti wangu wa kazi amekaa na jirani anapiga naye story. Wakati huo alikuwa amebandika sufuria maharage na jikoni kulikuwa hamna moto. Nikaa nimemsema, nikamwambia mbona umekaa unapiga story badala uongeze nini mkaa kwenye jiko na maharage yanatakiwa yaungwe ili mtoto ale. Akanijibu kwamba mtoto kafanyaje? Kalala. Umeona? Basi mimi nikaingia zangu ndani nikabadilisha nguo, nikatoka zangu na mimi nikaa nimekaa barazani tunapiga story. Binti yule akawa anaendelea na kazi zake. Hapo ilikuwa mida kama kwenye saa 8 hivi. Tumekaa pale mpaka kwenye kama saa 10 kasoro. Nikasema mbona mtoto leo amelala sana na sio kawaida yake? Umeona?
Wewe ulivyorudi alivyokuambia amelala hukumwangalia mtoto?
Sikumwangalia kwa sababu nikajua ni kawaida yake, saa nyingine analala hata masaa 2, maana usiku saa nyingine anasumbua. Kwa hiyo kama hivi mchana akilala, kwa hiyo unajua mtoto analala kawaida.
Alikuwa na umri gani?
Ana mwaka. Yaani mpaka jana alikuwa amefikisha mwaka na wiki moja. Ehe, basi nimepiga sasa, baadaye nikaingia zangu ndani. Umeona, nimeingia zangu ndani, mtoto kalala kwenye kochi kama hivi. Halafu mimi nimekaa kama hapa chini, mtoto kalala hapo nyuma yangu. Kwanza kabla ya hapo nilivyoingia ndani nikamsema dada, nikamwambia dada, mbona umemwachia mtoto hujamwashia feni afu nzi zinamsumbua, na kwa nini hujaenda kumlaza chumbani, umemlaza hapa sebuleni? Nzi zinamsumbua. Nikamwashia feni mtoto. Nilipomwashia feni mimi nikapitiza moja kwa moja sasa ndani. Kwa hiyo sikufuatilia tena. Yaani mtoto vile nilivyomwacha ndo vile vile. Na mimi nikatoka zangu nje kuendelea na mambo yangu, yani sikumgusa kabisa mtoto. Sasa ile ndo nimeingia ndani kusema kwamba nikae, yani nimeshika hivi simu na chati. Nimekaa kama hivi na chati, mtoto yuko hapa nyuma yangu kwenye kochi amelala. Nimechati, baadaye kuangalia sana kama saa 10 kama na nusu. Nikasema mbona mtoto amelala hivyo muda mrefu? Alafu sio kawaida yake. Basi ni mimi si nimekaa hivi nampiga hivi. G, Golden, Golden, amka. Mtoto hata atikisiki. Namuita baba, amka mama nimerudi. Mimi niko busy na simu. Mtoto hata ananili ashtuki. Sasa ndio nikageuka. Nilipogeuka nikamtikisa, nikamwambia G, G, amka. Naona mtoto wa baridi, yani hata atikisiki wala afanyeje. Si ndio nikaanza kumpapasa hivi mtoto wa baridi. Nikamwangalia hivi, nikamchungulia mdomoni, mtoto alikuwa kashang'ata ulimi, alafu huku pembeni kawa mweusi. Umeona? Nilivyoona hivyo, nikampindua mtoto, maana sasa alikuwa kalalia hivi tumbo, nikampindua mtoto. Mtoto nikakuta wajuzi. Yaani nikakuta mtoto wa juzi na mtoto kashabadilika rangi kabisa. Yaenda kwenye ukijani. Na ile feni nilivyokuwa nimemwashia ile feni, na maana ile feni ndio ilikuwa inazidi kumpa ubaridi sasa, ile kuzidi kuwa wa mkakamavu niseme. Umeona? Basi baada hivyo nilivyoona hivyo mwanangu sasa namuamsha amki, nikamchukua mwanangu kama nimemshika hivi mkononi sasa nawaita majirani. Nasema jamani njooni, mwanangu amekufa, mwanangu mimi sikumwacha, mwanangu amekufa. Ndio dada kazi si alikuwa nje sasa, akaja akasema anti, mtoto amekufa. Nikamwambia ndio mwanangu amekufa. Imekuwaje mwanangu amekufa? Nikamwambia umempa nini mtoto? Akaniambia mtoto mimi sijampa kitu zaidi ya juisi. Nikamwambia mbona siku zote mtoto anakunywa juisi hafi, leo iweje mtoto umempa juisi amekufa?
Kwa hiyo baada ya hapo sikuendelea tena kufuatilia. Ndio kwanza kulialia pale na majirani
Basi baada ya mama kushtuka kama mtoto yuko hivyo na kupiga makelele, majirani kuja kwamba jamani, mtoto wangu, mtoto wangu na nini, basi ikabidi watu waje na wenyewe walivyomwona mtoto kule wakahakikisha kwamba mtoto yule alikuwa ameshafariki tena muda mrefu tu. Sasa kitu ambacho kiliwashtua mpaka wakapata hofu na dada wa kazi wakasema inawezekana yeye ndio muhusika wa lile tukio la kifo cha mtoto, ni mazingira ambayo yalitokea kifo cha mtoto mwingine wa mama yao mdogo. Matukio ya hivyo, yani mazingira hayo hayo ambapo pia mama alikuwa ametoka, alivyorudi huyo msichana huyo akamwambia kwamba mtoto amelala. Kwa hiyo mama alivyoingia ndani naye akalala. Baadaye akaona mbona mwanangu ashtuke, mbona amelala muda mrefu hivi ametulia. Katika kumgusa akakuta yule mtoto naye amefanya nini? Ameshafariki. Kwa hiyo mazingira hayo ya kifo cha mtoto huyu ndio akayafananisha na kile cha mtoto wa kwanza, na msichana mwenyewe akiwa ni huyu huyu. Sasa ukitaka kufahamu zaidi kwamba ilikuwaje msichana akawa ni mmoja mpaka akatoka kwa mama mdogo aliyofiwa na mtoto akaja kwa huyu msichana mwingine, endelea hapo, sikiliza nisikuchoshe.
pale. Lakini wakati nalia sasa yule binti, si nimekaa hivi nimeosha miguu, yule binti akawa ananibinya miguu. Yaani kaja miguuni kwangu kama vile ananibinya binya sasa miguu yangu. Mpaka jirani yangu akaja akaambia, hebu mwachie. Mwachie anti yako analia kwa uchungu. Umeona, acha kumbinya binya miguu unamuumiza. Ndio akawa amemtoa yule binti, akawa amemtoa nje. Mimi nikawa nimebaki mle ndani. Mamangu mdogo ambaye huyo binti alikuwa anafanya kazi mara ya kwanza, kifo cha mtoto wake kilivyotokea ni kama cha mtoto wangu mimi. Umeona? Ndio sasa hapo watu tukaanza kujiuliza, mbona mtoto kifo chake kilivyotokea ni kama cha mtoto wa nanilio wa mama yetu mdogo. Ndio sasa saa 11 alfajiri ya leo ndio yule binti akawa ameitwa hapa. Kulikuwa kuna mamangu mkwe, babangu mkwe, mama yangu na ndugu zangu wengine, akawa amekalishwa hapa katikati, akaanza kuulizwa yule binti. Yule binti kaulizwa, huyu mtoto amefariki kifo cha kutatanisha. Sawa, hajaumwa wala hajafanya, mamake kamwacha mzima, mamake kaenda hospitali. Sawa, karudi kakuta mtoto amefariki. Na wewe unavodai kwamba umempa mtoto juisi, na maana hiyo juisi ndio imuue mtoto, na mtoto na sio mara yake ya kwanza kunywa juisi, ni siku zote anakunywa juisi. Imekuwaje mtoto umempa nini? Ndio akaanza kukataa. Oh, mimi sijampa mtoto kitu. Mimi mtoto nimempa tu juisi. Mara oh, maanake jana nasikia baba mtu alimuuliza huyo binti, akamuuliza, Zai, mtoto ulimpa nini? Akadai nilimpa mtoto biskuti na juisi. Umeona? Sasa kama vile anapindisha maneno. Sasa ndo hapo alivyomkaba, umeona? Ndo sijui akasema kwamba kwa sababu mimi sikuendelea kufuatilia. Akasema kwamba sijui atasema sijui vipi, kwa hiyo akamchukua akaenda kumfungia kwenye chumba kile kule, mimi nilikuwa nimekaa hapa. Kwa hiyo kule amemfungia kule, ndo akaanza kuongea kwamba yeye katumwa na baba yake ni mchawi. Kwa hiyo mtoto aliyemuua mtoto wangu ni wa pili, wa kwanza ni mama yetu mdogo huyo hapo. Mwanae amekufa kifo kama kile alichokufa mwanangu.
Mwezi wa pili mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa pili.
Alikuwa na umri gani?
Naye mwaka na miezi.
Mwaka mmoja hivyo.
Yaani style kufa mwanangu na mtoto wa mama mdogo hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kunani sana ndo akaambiwa kumbe mwanangu mimi alikufa toka Jumapili. Yaani alimchukua katika mazingara ya kutatanisha toka Jumapili. Umenielewa? Kwa sasa ile Jumapili mimi nimelala mtoto, najua mwanangu, nikajua nimelala mtoto kumbe kopo alikuwa kashachukuliwa mwanangu. Mimi najua nimemshika golden wangu kumbe kopo. Yeye anapodai.
Ndio anavyosema.
Kwamba anasema yule mtoto, yani mimi nilikuwa namuona kama vile ni mtoto, lakini kumbe tayari alikuwa kashakufa.
Ndio anavyosema.
Ndo anaposema sasa baba yake anavodai kwamba jana ndo akamwambia kwamba ukitaka kuamini kama kweli huyu mtoto amekufa, leo mchana nampa mamake ugonjwa ambao mimi alinisababishia ugonjwa, mimi nikashikwa kama vile nini malaria, yani homa, ili niende hospitali, afu huku nyuma ndo amnyonge mwanangu. Kwa mile nimetoka ndo huku nyuma mtoto akamfia mikononi. Mwenyewe anavodai anasema akamshika hivi mtoto mikononi kabisa akamfia. Kwa alivyomfia mtoto akamlaza. Kamlaza vile vile tumbo kama nilivyomkuta kalala. Kamlaza vile vile tumbo. Sasa alivyoona vile mtoto ameshakufa tayari kamfia mkononi, ndo akatoka sasa nje kwa wapangaji wenzangu, ndo kwanza kujiongelesha sasa, anapiga nao swali, anasema mbona leo Golden amelala muda mrefu, sio kawaida yake. Umeona, wale mama wakamwambiaje kwamba kama amelala muda mrefu muache.
Labda pengine usiku anafanyaje, anasumbua na ataamka. Yaani kama vile alikuwa anajishtukia fulani. Sasa wale wapangaji si hawakufuatilia, najua tu mtoto kalala. Umeona? Basi ndo ikawa hivyo. Kumbe mwanangu alikufa muda mrefu sana, na mimi mpaka nimekuja, nimeingia ndani, nimefanya mambo yangu, sijui kama mwanangu yani mwanangu alikufa muda mrefu sana, mpaka namwambia Zai nenda kaunge mboga. Kumbe anakata, anachukua vitunguu, anachukua karoti ndani, anamjua, amemwona kabisa mwanangu amekufa, kanyamaza kimya, bora angeniambia tu.
Huyu msichana mama yangu mdogo yule pale, yeye anafanya kazi sawa. Kwa alipopata mtoto akamtafuta rafiki yake amtafutie, ni Walindi, ni wa Mtwara, si ndio mdogo? Akamtafuta rafiki yake amtafutie mfanya kazi sawa. Alienda Lindi yeye huyo dada, akarudi naye, ni ndugu yake. Kwa hiyo alivyorudi naye ilikuwa mwezi wa 11 mdogo. Ilikuwa mwezi wa 11 akarudi naye. Alivyorudi naye ndo akaanza kuishi naye mtoto. Mwezi wa pili mama mdogo alikuwa ametoka jioni, kamwacha mtoto vizuri anacheza, akatoka jioni kwenda kwa jirani. Alivyorudi saa 3 akuta mtoto amelala. Kwa alivyolala mtoto hakuweza kumwamsha, anajua amelala amepumzika. Shamlisha mtoto yeye ndio. Sawa. Naye mama mdogo akalala kumgusa. Nadhani sio sana na usiku mama mdogo akastuka, kuona mtoto mbona hajigeuzi? Yaani yuko vile vile alivyolala. Unajua watoto lazima wajigeuze wafanyaje? Ehe, akastuka mama mdogo. Kumwangalia mtoto, naye anakuta mtoto siku nyingi sana yani. Ehe. Basi mama mdogo baada ya kumaliza msiba, dada yake akabidi akamwambia aende akajipumzishe Songea. Akamwambia basi nibaki na Zai, huyo msichana wa kazi.
Hapo mkawa hamjamshuku chochote?
Hatujamshuku chochote, tunajua tu mipango ya Mungu. Nikaenda naye kwangu mimi Kimara. Ili mama mdogo anavyorudi tutafanya mpango wa kumrudisha kwao kwa sababu sina shida mfanya kazi, niko mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo nikaishi naye pale kama mwezi mmoja. Mama mdogo ikawa mwezi mmoja kule. Alivyorudi mama mdogo nikasema Zai inabidi tumrudishe kwa sababu mimi sihitaji mfanya kazi. Basi rafiki yangu akaniambia, Lizi, mimi naumwa sana mgongo unanisumbua afu nakuwa busy. Kwa sababu mtu akishakuwa na mtoto lazima awe busy. Anasema mgongo unanisumbua sana, nataka mfanya kazi. Nikamwambia Zai huyu hapa, mimi nilikuwa nataka nimrudishe kwao. Kama nataka mfanya kazi basi mchukue Zai. Sawa? Akamchukua. Alipomchukua baada ya mwezi akaanza kuniambia, Lizi, Zai hataki kufanya kazi, Zai mjeuri. Nikamwambia kama mtu ambaye ni mjeuri hataki kufanya kazi na wewe umechukua mfanya kazi, kwa nini upate taabu? Nikamwambia mimi nakutupia nauli sasa hivi na nituma shilingi 40,000. Nimwambie nataka aondoke kesho. Nilimwambia huyo. Basi kesho yake jioni yake tena usiku ule ule akaniambia, Lizi, Zai ameomba msamaha sana. Nimemuonea huruma, nimemsamehe. Nikamwambia sawa, ni wewe maamuzi yako. Siku nyingine tena akanipigia, Lizi, Zai sijui. Nikamwambia mimi nishatoa mzigo, nimekwambia mpeleke kwao aondoke.
Aondoke.
Sasa ni mipango tu ya Mungu. Sasa huyu anamuonea huruma, anaomba msamaha yule mtoto. Samehe dada, samehe sitorudia. Hivyo anamsamehe. Mpaka yeye inapotokea hii issue. Kwa jana nilipopigiwa simu mimi kwamba mtoto amefariki, nikauliza amefariki vipi?
Kwa
Kwa sababu mtoto tarehe 13 ilikuwa ndo birthday yake. Alikuwa ni mzima. Amefariki vipi? Naambiwa alikuwa amelala. Alikuwa amelala, nikasema. Yaani muone nikasema hapana. Kuna kitu. Amka asubuhi, nikasema huyu hatuwezi kumwacha. Nikamuita hapa. Mimi ndo nilianza kumuita, nikamwambia kaa hapa chini. Tueleze. Kuna kitu gani? Haiwezekani mwezi wa ngapi ule? Kwa mama mdogo nikamwambia unakumbuka? Ilitokea tukio gani? Mtoto alifariki. Alifariki vipi? Alilala. Nikamwambia na hili wewe una kitu unakijua. Tunaomba utuambie. Akaa na bichi. Tena alikuwa mjeuri. Anatoa macho hivi. Mjeuri. Basi watu hapa akasema kwa sababu hapa tuko watu wengi hawezi kusema. Tuendelee kule pembeni. Tukaenda mimi, mama mdogo na mama mmoja hivi mkoo wake huyo. Tukaenda tukambembeleza kwamba sema. Tukaendelea kumbembeleza, tukamwambia tuambie, sema. Basi akasema kweli mimi baba ndo ananituma, ndo anamtumia. Akasema kule kwa mama mdogo siku ile mtoto ambaye anafariki anasema alikuja mapaka watano. Mmoja anaona ilikuwa ni sura ya babake mkubwa ndo alikuja siku hiyo. Sasa mimi nilivyoona nikaogopa, nikajifunika shuka. Baada ya hapo yani Maelezo yakawa kidogo hayaeleweki. Ila akasema yeye kwa mdogo kweli yeye ndo nanili na huyu akasema yeye akapiga magoti pale anaomba msamaha.
Kwa hadi mtoto yeye anamfia pale, anajua kwa sababu mtoto anakufa, na anasema sasa roho inamuuma, tuna audio anasema sasa roho inamuuma, yani roho inamuuma kabisa hadi anataka kulia.
Akamwambia kabisa, yani roho ilikuwa inaniuma, umeua mtoto ambaye hana hatia, yani roho inaniuma, lakini ndio hivyo sina jinsi. Kwa hiyo mpaka mimi yani mpaka muda ule yani mtoto kafa, amejua kabisa huyu mtoto kasha, yani kamkatia kabisa hivi mtoto mikononi, kaenda kamlaza kimya, kamlazia tumbo kimya.
Tunavyozungumza, binti huyo msichana kazi yuko polisi, ameshakamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini uzuri ni kwamba binti mwenyewe alikiri kwamba yeye ndo alofanya hilo tukio la kumuua huyo mtoto. Lakini kikubwa tu mimi ninachotaka kusema, jamani wazazi, tuwe makini na wasichana wa kazi tunaokuwa nao majumbani. Ni kweli huwezi kujua, kwa sababu msichana unampata, huwezi kujua tabia zake, unampata ni kama vile umeingiza tu mkono kizani, huwezi kujua kwamba utatoka na kitu gani. Lakini tuwe makini na hawa wasichana. Ukishaona msichana humuelewi, umeshakaa naye labda unamuhisi vibaya, humuelewi elewi, una mashaka naye, basi muondoe, aondoke tu nyumbani kwao. Na kwa wamama ambao mara nyingi pengine wanakuwa wako tu nyumbani, labda hufanyi kazi, hufanyi biashara, upo tu mwenyewe nyumbani. Yani kama unaweza kukaa na mtoto wako we mwenyewe, yani bora ukae umwangalie mtoto wako mwenyewe kuliko kwenda kutafuta msichana wa kazi usiomjua kama huyu, halafu matokeo yake anakuja anafanya mambo makubwa kama hivi. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kuyaona na kuyajua mengi zaidi ambayo yanatokea. Lakini pia vile vile tupate kujifunza kupitia kwenye haya haya matukio ambayo yanawakuta wenzetu.